Baada ya klabu ya Simba kushindwa kupata matokeo katika mechi tatu tofauti za NBC Premier League ilizocheza katika viwanja vya ugenini, mechi hizo zikiwemo mechi kati ya Simba na Mbeya City ambayo Simba walipoteza kwa bao 1-0, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar waliotoa suluhu ya bila kufungana na mechi dhidi ya Kagera Sugar waliofungwa bao 1-0. Baada ya mfululizo wa matokeo hayo mabaya, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amezungumzia kuhusu kocha Pablo Franco Martin kunyoshewa vidole na baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida. Katika mahojiano hayo, Try Again ameanza kwa kusema, kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba. Sioni tatizo la kocha. Japo nasisitiza si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi tatu mfululizo. Inaumiza na yanamuumiza kila mwana Simba, hivyo tunaangalia nini cha kufanya. Kama klabu tutafanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mashabiki na wapenzi wa Simba watulie. Simba ina viongozi makini na tutapata majibu sahihi kwenye hili. Aidha pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Mr Try Again amezungumzia kuhusu kuweka ubingwa rehani akisema ya kuwa ndio kwanza tuko kwenye mechi za mzunguko wa kwanza, bado tuna mechi nyingi msimu huu ambazo tunaamini tukijipanga vizuri tutatetea ubingwa wetu wa msimu huu. Je, baada ya mfululizo wa matokeo hayo mabaya ya NBC Premier League, unahisi Pablo Franco Martin anafaa kutimuliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au bado apewe muda ili aweze kuonyesha uwezo wake? Weka komenti yako katika upande wa comment section hapo chini, kisha usisahau kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.